Leo hii nije ni design ili wewe ndugu yangu na wewe upate kujua jinsi ambavyo huyu ameweza kudesign hii poster. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tutaenda direct. Nitakuja kuchukua rectangle tool hizi, nitachora kama yeye ambavyo ameweza kuchora rectangle. Nitakliki hapa ambapo inaonekana hii duara, nita right click, zitafunguka tools nyingine. Mimi nitachukua rectangle tool. Nikichukua rectangle tool nakuja naichora hapa, na minya hapa na left click, then navuta hivi kupeleka kulia, then nashusha chini kama hivi ili kuweza kuchora rectangle kama hiyo ambayo yeye ameweza kuichora. Nikishachora rectangle kama hivyo, nitaisogeza hapa katikati ama juu kidogo, then nitakuja nitachukua tena, nita right click hapa, nitachukua rectangle tool, nitachora rectangle nyingine ndogo ambayo inakaa pembeni yake kama hivi, yani kama kile ambacho yeye ameweza kukifanya. Kwa hiyo nitachora rectangle hii mpaka hapa, then nikishachora kama hii nitaikuza kidogo, kama imekuwa ndogo nitaikuza. Kwa hiyo nitajaribu pia kuisogeza karibu na yeye alivyoweza kufanya, lakini yake inaonekana ilikuwa nyembamba. Kwa hiyo nitashika shift, then nitaleta mouse yangu hapa, kasa hii nitaileta, then nitaminya, afu nitakuwa napeleka kushoto, navuta kupeleka kushoto, nitakuwa nimeifanya kuwa nyembamba kama hivyo. Nikishamaliza hapo naisogeza pale. Nikishaisogeza mpaka pale na jaribu tena kuikuza kuileta juu kama hivi, naona iko sawa. Sasa nikishamaliza hapo, sina haja tu ya kuchora rectangle nyingine. Naminya alt katika kibodi yangu ya kompyuta, naminya alt na iselect kwanza hii rectangle ndogo, naminya alt kuselect, unachukua move tool hii, una right click, unachukua tu move tool, unakuja una select hii hapo, utakuwa umeselect. Then utaminya alt katika keyboard, utaona hivi hizi kasa zimetokea mbili, nyeusi na nyeupe. Naachia na naleta tena hapa, na minya hii rectangle, na minya alt katika keyboard, unaona kasa zinakuwa mbili. Kasa zikishakuwa mbili, manake hapo una kitaalamu unaambiwa sasa hapo una copy. Una copy kupeleka wapi? Unaminya left click katika keyboard yako ikiwa zile kasa mbili ziko pale pale. Unaminya left click katika mouse yako, pap, huachii, then unavuta kupeleka ile eneo ambalo unataka. Kwa unavuta hivi pap, naleta mpaka eneo hili. Kwa hiyo kitaalamu hapo nitakuwa tayari nimeweza kukopi na rectangle mbili, na rectangle hii pamoja na hii. Lakini alichokifanya yeye rectangle zake aliziweka rangi nyeusi. Sasa na sisi aliweka rangi nyeupe, na sisi itatubidi tuweze kuweka hiyo rangi nyeupe, lakini kuweza kulikamilisha hilo inabidi sasa tuje tubadilishe aina ya background ambayo ipo. Tunabadilishaje background? Kubadilisha background katika Adobe Photoshop ni kitu rahisi sana. Unachokifanya, unaona hii ya chini, unaiselect, hii layer ya chini unaiminya tu mara moja pap, itakuwa umeiselect. Ukisha iselect, ambacho unatakiwa kukifanya ni kuja katika eneo hili hapa chini, hapa kuna rangi, una double click hapa. Ukisha double click unajaribu kuweka rangi kama ile ambayo ameiweka yeye. Kwa hiyo ukisha double click mara moja itatokea hii dropper, utaminya katika hii rangi ambayo yeye ameweza kuitumia, utaminya tu mara moja, automatically huku rangi itakuwa tayari ishawekwa. Then wewe utasema okay. Ukishasema okay, utakachokifanya sasa, manake hapa ushaweka rangi ambayo inafanana na hii. Sasa hiyo rangi ambayo umeiweka hapa ije uiweke hapa katika ile ya nyeupe, unafanyaje? Unakuja mpaka eneo hili hapa lenye gradient, uta right click katika gradient, kutatokea tools mbili, gradient tool na paint bucket tool. Wewe utachukua paint bucket tool, utaminya hapa kupitia left click katika mouse yako, utaminya mara moja. Ukishachukua paint bucket tool utasogeza hapa, unaona kabisa inaonyesha kuwa kuna kijibakuli ama chombo fulani cha kumwaga rangi chenyewe kishaweza kusogezwa katika ile eneo, sawa. Wakati huo kumbuka nilichokuambia awali, lazima uiselect ile eneo ambalo wewe unataka kwenda kumwaga hiyo rangi. Una select vipi? Unakuja huku katika layer. Ukija katika layer unazima hii. Ukizima utaona ndio yenyewe hii hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimeiselect hii. Nikisha iselect hii, ninachokifanya nakuja sasa, kumbuka hapa nishabadilisha rangi, nishaweka hiyo rangi ambayo naitaka. Nachukua hichi kikombe, una right click kama ipo gradient, una select paint bucket tool. Ukishachukua paint bucket tool utaona kikombe cha kumwaga rangi, wewe utakuja utakileta mpaka hapa kwenye hii rangi nyeupe. Wakati huo huku usha select tayari. Ukileta katika hii rangi nyeupe utaminya mara moja left click, sawa sawa umeimwaga hiyo rangi hapo. Utaminya left click pap, ile rangi itakuwa tayari imeshaweza kuapply katika eneo lile. Sasa hivi nina Paint bucket tool. Ninachotakiwa kukifanya, nitakuja nitaminya hapa nichukue move tool. Move tool ndio inanisaidia kuweza kuhamisha vitu mbalimbali, sawa eh? Kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo ambacho natakiwa niende kukifanya ni kuja kuplace picha ya aina yoyote. Sasa picha ya huyu jamaa mimi sina. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaweka tu picha yoyote. Nawekaje? Kabla hujakuja kuweka picha, hizi layer zote tatu unatakiwa uziselect. Hizo layer zote tatu unatakiwa uziselect na uziunganishe. Tuelewane vizuri. Unatakiwa uselect moja, hii rectangle nyeusi, ya pili na hii hapa. Zote uziselect kwa pamoja then uzi merge. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaminya hii ya kwanza moja, nitashika shift. Shift inakusaidia kuselect vitu hata 10 au vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naminya hii then nashika shift katika keyboard, naminya na hii, unaona maana yake nimeselect hii na hii. Kwa sababu gani nimeshika shift? Naminya pia na hii nikiwa nimeshika shift pap, kwa nitakuwa nimeziselect zote tatu. Nikisha ziselect zote tatu nakuja hapa katika layer, umeona layer, maana yake nimeselect moja, mbili, tatu, zote tatu nimeziselect. Ninachokifanya na right click hapa. Naminya right click katika eneo hili. Nikishaminya right click nasema merge shape, sawa eh? Nasema merge shape. Nikisha click merge shape, sasa hivi hii inahesabika kama layer moja. Kwa kama nita move kupeleka popote inakuwa inaenda kwa pamoja kwa sababu sasa hivi inahesabika kama layer. Sawa eh? Na hata ukitaka kukuza utaminya tu labda shift na alt, then utavuta pembeni hapa pap, itakuwa umekuza kama hivi. Kwa hiyo zinakuwa zote. Sawa eh? I think hapo tutakuwa tumeelewana. Then unasema okay. Baada ya hapo ambacho utakwenda kukifanya, kumbuka sasa hivi tayari hizi zishaungana, utakuja tu utaselect hapa, then utakuja file kuweza kuweka picha. File picha tunawekaje katika Photoshop? Tunakuja place linked ama place embedded. Ukiklik place linked ni sawa tuna kuklik place embedded. Mimi nitasema place embedded. Kwa hiyo maana yake natafuta picha ya kuweka. Nitakuja sehemu ambayo nimeweka labda picha zangu ili nipate kuweka picha mojawapo kati ya hizo picha ambazo mimi nazitaka. Nitachukua picha labda hii hapa. Then nitasema place. Nikisha place itakaa pale katikati. Na hii picha automatically nilishaitoa background. Kwa nitakachokifanya nitaikuza hiyo picha. Naikuza vipi? Nashika shift na alt ili niikuze kutokea kati. Naikuza kwa ukubwa kidogo. Sawa? Naweza nikasema okay. Sasa picha yetu hii tumeikuza lakini bado haijatokeza katika haya maeneo. Tunafanyaje ili iweze kutokeza? Pengine tutakiwa tuchukue picha kubwa, lakini anyway tutaweza kulikamilisha hilo wala hakuna shida. Kwa hiyo nitaisogeza mpaka hapa. Nitaisogeza pia mpaka hapa. Sawa, nitaileta mpaka hapa. Nitaisogeza tena kwa ukubwa ili ionekane huku imegusa katika haya maeneo. Yaani katika hizi rectangle zote mbili au zote tatu ionekane walau imegusa kila sehemu. Yes, kama hapo. Then nitaisogeza kidogo labda mpaka eneo hili, mpaka hapa, nasema panatosha. Sawa? Kwa picha yangu itakuwa imesogea kidogo. Kwa hiyo nitaikuza kidogo ili ikae sawa pale. Nitasema okay. Lengo langu ni kwamba hii picha nataka iguse pande zote tatu ama rectangle zote tatu. Sawa? Hapo itakuwa imeweza kukaa vizuri kabisa katika rectangle zote tatu. Ninachokifanya nikisha iweka tayari katika hizo rectangle zote tatu, nataka ni place sasa ionekane imeingia katika haya maumbo ama imeingia katika hili umbo. Nafanyaje? Kabla ya yote, ili umbo tunatakiwa tulibadilishe rangi liwe rangi nyeupe. Kwa hiyo uta double click hapa kwenye lile umbo, una select then unaweka rangi nyeupe. Pap. Nimeminya hapa, nika double click then ikanipa option ya kubadilisha rangi. Kwa nikawa nimebadilisha rangi. Kwa hiyo sasa hivi picha yangu imegusa hapa na hapa. Ninachokifanya nini? Nakuja juu ya hii picha. Nikishakuja juu ya hii picha, naminya alt katika keyboard then nasogeza hapa. Ona, naminya alt na select kwanza hii picha, na minya alt katika keyboard, siachii, then nakuwa naleta hii kasa mpaka hapo. Umeona kuna kijimshale kinaonyesha chini chini, kinaelekeza kuelekea chini, maana ile inaitwa clip mask. Kwa mimi nitaminya mara moja pap. Kwa hiyo picha yangu itakuwa imeweza kufanya kitendo ambacho kinaitwa clip mask kama ambavyo wewe unapata kuona. Na control Z, kuna watu pengine hawajaelewa.
Nimekuja nimeikuza picha ilingane mpaka katika haya maumbo. Then baada ya hapo nilichokifanya, nikaklik ile picha, nikaifuata katika layer, nikaja nikaminya alt katika keyboard. Wakati huo rectangle yangu iko chini, afu ile picha iko juu, nikaminya alt. Alt sijaiachia, then nikawa nasogeza kasa yangu mpaka hapa chini, hapa chini kidogo hapa itanionyesha mshale wa kuelekea chini. Huu mshale una maana ya clip mask. Kwa mimi nitaminya mara moja pap, itakuwa imeweza kufanya kitu ambacho kinaitwa clip mask. Uta control Z, naona picha kidogo tumeikata hapa juu. Kwa hiyo ili picha usiikate, utaishusha kidogo hapa ikae katika eneo hili kama yeye alivyofanya. Then utakuja katika picha pale utaminya alt mara moja. Ukishaminya alt itatokea, yani ukileta tu hapa, siona kama hivi kiko kijimkono, ukiminya alt afu ukishusha chini hapa mkono unabadilika, inakuwa mshale unaoelekea chini. Huo mshale unaitwa clip mask. Kwa hiyo mimi nitaminya mara moja pap, nitakuwa nimeweza kufanya clipping mask kama hivyo ambavyo umeona. Then kilichobaki ni kwenda kuandika haya maneno na kuchora hili duara. Sasa tuchore hilo duara. Tunachoraje? Utakuja tena pale pale katika shape tool hapa, uta right click, zitafunguka tools nyingine, uta click hii ellipse. Ukisha click ellipse, utakuja utaichora hapa, utashika shift. Shift inakusaidia kupata umbo ambalo liko duara kamili, yani duara ambalo halijapinda. Kwa hiyo nitachora kama hivi pa, labda mpaka pale nitasema ngoja nipunguze kidogo, labda mpaka hapa nitasema panatosha. Nikishachora umbo langu hilo litachukua rangi ambayo labda itakuwepo kwa wakati huo. Likishachukua rangi hii, mimi nitasema ili umbo naomba liwe na rangi nyeupe. Na badilishaji rangi katika umbo langu ambalo nimelichora, unaweza ukaja hapa katika ile umbo lenyewe, utalizima kwanza ulione lenyewe ndilo. Kwa utawasha tena, then uta double click hapa mara mbili. Ukisha double click itafunguka dialog ya kuselect rangi. Ikishafunguka dialog ya kuselect rangi, unaulizwa unataka rangi gani? Namwambia nyeupe. Mfano labda ni nyekundu, unaminya hapa juu pap, kwa hiyo hapa panabadilika, panakuwa na rangi nyekundu. Mfano unataka njano, unaminya pap, hapa zinabadilika, kwa hiyo una select. Lakini mimi nataka rangi nyeupe, nyeupe iko wapi? Hii hapa juu. Kwa hiyo na select pap, nahitaji rangi nyeupe kama ile, nasema okay. Baada ya hapo kuna huu ukingo ambao wewe unauona upo, huu ukingo kauchoraje ukingo huo? Ukingo huo alivyouchora huyu ndugu yangu hapa, alichora rectangle nyingine, sawa? Alichora rectangle nyingine. Kachoraje? Uta uwezo wa kuchora rectangle nyingine. Umeona hii ellipse aliyoichora ya kwanza, hii ellipse ya kwanza. Hii ellipse ya kwanza zifanye ziwe mbili. Utaiclick ile ellipse ambayo umeichora, then utakuja utakliki na hapa. Ukisha click hii ellipse ambayo ukaichora, nataka nifanye ziwe mbili. Una uwezo wa ku right click. Ukisha right click utasema duplicate layer, duplicate layer ama duplicate layer. Unakuja katika hii ellipse, nataka ziwe mbili. Una uwezo wa ku right click then ukasema duplicate layer, pap, ukawa umeduplicate. Watakuambia ellipse 1 copy, yani ellipse hii si namba moja. Sasa wanakuambia unataka copy ya ellipse 1, unawaambia ndio, nataka copy. Kwa utakuwepo una ellipse mbili, moja iko juu, moja iko chini. Sasa wewe ukishafanya hivyo, unakuja katika ile ellipse ambayo iko chini. Ukishakuja katika ile ellipse ambayo iko chini, unaipunguza ukubwa, sawa eh? Au unaweza ukaiacha ile ellipse ambayo iko chini, ukaiacha kama ilivyo. Then utakachokifanya, una uwezo wa kuja katika hii ellipse ambayo iko chini ukaiongeza ukubwa, sio kuipunguza, utaiongeza ukubwa. Unaiongezaje? Unaminya shift then alt. Wakati huo umeselect ile ellipse ambayo iko chini, unaminya shift then alt, alafu unakuja huku, sawa? Unakuja huku katika hii ellipse, then unaikuza pa, unaikuza kidogo. Sasa hapo nimeidistort, control Z. Utakachokifanya, utakuja katika hii ellipse ambayo iko chini. Kumbuka hapa kuna hii ya juu afu kuna hii ya chini. Wewe utakuja hii ya chini, utashika shift. Ukishashika shift utavuta kuleta chini pa. Okay, control Z. Ukiona shift inaidistort unavuta tu bila kushika shift, vuta tu bila kushika shift kama hivi. Sawa? Then ukishamaliza hivyo, ijaribu kuiweka katikati. Sawa? Manake hii hapa sasa hivi. Ushaipata eh? Kwa hiyo okay, tuisogeze hapa pembeni kama hivi, tuipunguze opacity. Kwa hiyo taikliki hii ellipse yetu, taikliki ellipse yetu hii ambayo iko chini, nimeikuza tu ukubwa.
Then naipunguza opacity. Kupunguza opacity utakliki hapa opacity, au hata hapa kwenye fill pia mna shida. Kwa utakliki opacity hapa chini, nitaminya, nitajaribu kupunguza opacity ile ellipse. Kwa nitaipunguza opacity mng'ao, yani naipunguza opacity, then nikishaipunguza naileta hapa. Sawa, nakuja kuiweka hapa, naiweka katikati pale. Nikishaiweka katikati kama vile naona opacity imepungua sana, najaribu tena kuiongeza opacity. Yes, I think sasa unaanza kunielewa. Na huyu kwake inaonekana vizuri sana kwa sababu yeye picha yake ina koti jeusi, la kwetu ni jeupe pale. Kwa hiyo baada ya hapo tuna uwezo sasa wa kuipunguza kidogo, tutaminya hapa, tutaisogeza. Tutaminya kidogo, tutaisogeza, then tunaichukua tunailinganisha tu, tunaiweka katikati hapa. Imelingana. Kwa hiyo itakuwepo ellipse yetu ile pale kama yeye ambavyo ameweza kufanya. Then sasa kilichobaki ni kuandika maandishi tu. Utachukua text tool. Utachukua text tool, utachukua horizontal text tool, utaandika labda hapa happy birthday. Andika kwanza labda happy birthday, happy labda birthday, birthday. Utakuwa umeandika hapo happy birthday. Maandishi huyaoni kwa sababu rangi ni ya blue. Kwa mimi nitasema kwanza okay. Sawa, maandishi haya hapa, nita double click maandishi. Double click maandishi, nita double click hapa kwenye rangi, nitaweka nyeupe. Sawa, nitasema okay. Nitasema na hapa okay. We maandishi yako itakuwa sasa hivi unayaona maandishi haya hapa happy birthday. Kwa hiyo utayasogeza kidogo hapa maandishi happy birthday. Ukishasogeza maandishi mpaka hapa, kilichobakia nini? Ni kwenda kuweka mwandiko ambao ni italic. Sawa? Kwa nita click maandishi, nitakuja kubadilisha aina ya mwandiko. Sawa? Mwandiko tunabadilishaje? Utakuja hapa window, ukishakuja window hapo utakuja character, utaiminya hii character pap, itafunguka hii. Ikifunguka hii inakusaidia wewe kuweza kubadilisha mwandiko. Kwa hiyo unaminya tu hapa pembeni hapa. Pap. Kumradhi, unaminya hapa pembeni hapa. And then unatafuta labda italic. Italic. Sema italic ya hapa sio nzuri. Okay. Kwa hiyo tutajaribu kutumia italic lakini haijakaa sawa na yeye ambacho amekifanya. Kwanza maandishi nimeandika kwa herufi kubwa, nitaandika kwa herufi ndogo labda. Nitaandika labda happy birthday. Sawa? Nitatoa hizi. Nitatoa tu hizi. Lakini I think kwa kiasi kikubwa tayari tumeshapata kuelewana hicho ambacho mimi nimeweza kukusudia katika siku nzima ya hii leo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wenzetu wanaweza kudesign poster zao, wenzetu ambavyo wanaweza kudesign vitu vyao kama hivyo. Kwa hiyo nishatoa hapa, nitaandika tu labda happy birthday. Mwandiko huku ulikuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo nitaandika tu hapa labda. Nitachukua text tool. Nikishachukua text tool nitaandika sasa. Nitaandikaje? Nitaandika labda happy birthday. Sawa? Nitaandika hapa kwa herufi kubwa ya kwanza labda happy birthday. Birthday. Sawa? Baada ya hapo wewe utaenda kutafuta mwandiko kama huu ambao ametumia. Utaminya hapa, utatafuta mwandiko labda kwa utakuwa huo mwandiko labda unao, tutumie huu hapa. Naona kama unaweza ukaendana. Utakliki huu. Kisha click huo mwandiko, nitasema okay, nisha ukliki mwandiko. Nitasema okay. Nisha ukliki. Nita double click hapa. Nita double click hii. Kisha double click nitakuja hapa kwenye hapa. Nita click hapa, nitachagua mwandiko. Kuna mwandiko nimeona hapa kama umeweza kuendana kidogo na neno happy birthday. Kwa wapi ule mwandiko rafiki yangu? Mwandiko nimeuona hapa kabisa. Huu hapa. Hata wewe nadhani umeuona, sijui uko wapi tena. Kwa hiyo kuna mwandiko hapo ambao unaendana na kama mwandiko ambao ametumia yeye. Kitu ukiwa unakitafuta sasa ukioni. Ukiwa huna shida nacho unakiona. Mwandiko uko wapi? Kuna mwandiko hapa ambao tunautafuta ambao unaendana na neno happy birthday, huu hapa. Utauchukua tu hata huu, uta click okay. Then nitasema okay.
Katika Photoshop ukishafanya kitu unatakiwa useme okay. Then sasa hapa yeye umeona mwandiko wake ameandika pale, lakini ameweka kama gradient fulani. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukaandika kama hivyo, lakini ukitaka kukuza mwandiko ukubwa utakliki mwandiko wenyewe, then utakuja hapa utakuwa unaukuza vile ambavyo unataka, labda 150 tutaweka kama hapa. Sasa imekuwa kubwa kidogo, lakini anyway tuende nayo hii. Au unaweza pia ukapunguza hapo ukaweka labda 140, utasema enter. Okay, 140 kama hivyo, utasogeza mpaka hapa. Yes, I think iko poa. Baada ya hapo sasa huyu bwana yeye aliweza kuweka gradient hapo. Aliweka gradient hapa katika huu mwandiko wake. Sawa, afu ile akaipandisha juu kidogo. Aliweza kuweka gradient hapo. Gradient ikawekaje mtaalamu huyo? Gradient bwana mtaalamu, tusogeze kidogo hapa hapa kidogo. Mtaalamu huyu gradient kaweka hivi. Kwa hiyo utakliki haya maandishi yako, ukisha kliki utakuja hapa utatafuta gradient. Gradient, okay. Hebu kliki hapa then utasema gradient. Kisha sema gradient, zitatokea hapa gradient. Utajaribu labda kukliki moja hapo. Utaminya pembeni tu, labda utasema basic gradient, labda hii au hata hii au hata hii. Okay. Sasa hapa tunataka tukayaweke maandishi gradient. Kwa hiyo nitakliki haya maandishi kwenye layer huku na huku yatakuwa yameselektiwa. Nitakuja hapa chini panaitwa F of X, sawa, ama inaitwa layer style. Hapa chini nitakliki hapa. Nikisha click zitafunguka hii dialog, mimi nitasema gradient overlay. Nitakliki gradient pale, itafunguka dialog nyingine ya gradient. Ikishafunguka dialog, mimi tayari nitakwenda kubadilisha sasa gradient ambayo naitaka. Yeye ametumia orange, sijui njano hizi, sina hakika sana. Okay? Kwa mimi pia nitakachokifanya nita double click hapa. Nikisha double click huku mwanzoni ndio huku. Kwa hiyo hapa nita double click hapa papa. Nikisha double click hapa itafunguka dialog hiyo. Nitakopia tu hizi rangi hapa. Nitakopi rangi kama hiyo, nitasema okay. Then huku mwanzo ilikopo rangi ya njano njano ambayo haijakolea ambako ndio huku sasa. Kwa hiyo nita double click hapa. Nita double click hapa, itafunguka. Nitasema naomba rangi tu hii hapa, nitaibia tu hii pap. Nitasema okay. Automatically huku tayari itakuwa ishabadilika, na hapa nitasema okay, nitasema okay. Baada ya hapo tayari itakuwa rangi zishaweza kukaa sawa. Kwa hiyo kilichobaki ni kuandika tu 8 June, sawa. Nitakachokifanya nitachukua labda text tool. Nikishachukua text tool nitaminya hapa, nitaandika labda 8 8 f, then nitaminya enter, nitaandika June. June katumia italic lakini sio kama hii sasa. Kwa sisi tutakuja tena hapa tutatafuta window, tutakuja kwanza cha kufanya tuseme okay katika haya maandishi ambayo tumeandika. Tuseme okay, tukishasema okay utakuja window utasema character. Character itakusaidia kuweka mwandiko ambao kidogo unaendana na hicho ambacho mhusika ameweza kukifanya. Kwa naweza nikachukua tu Montserrat alafu nikaja nikatafuta italic ya Montserrat, huo ni mwandiko. Nikasema labda italic where bold italic, hebu tutumie hii hapa bold italic, nitasema okay. Baada ya hapo nitakachokifanya maandishi nitabadilisha rangi. Kubadilisha rangi maandishi una double click, kisha double click kama hivyo itafunguka hapa, uta double click, kisha double click utaulizwa unataka rangi gani, nitamwambia hii hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimeweka pale, then nitasema okay. Nitasema kwanza hapa okay, then hapa pia nitasema okay. Baada ya hapo nitakuja kupunguza ule mwachano wa maandishi. Nitakliki hapa, then nitakuwa napunguza ule mwachano wa maandishi. Okay, acha niweke mpaka 60. Napunguza ule mwachano wa maandishi ya juu na ya chini, 72 bado. Okay, nitakliki hapa, nitasema labda hapa iwe hata 100 hapa. Mwachano wa maandishi ya juu na chini. Then nimeandikaje? Takiwa niandike 100 hapa, afu naminya enter. Ah, bado 100 yenyewe imekataa. Kwa hiyo hapa itakuja kwenye 150. Okay, 150 nitaminya enter. Hebu bado itakuwa ipungue kwa ngapi hapa? Niweke hata labda 180 enter.
Imekuwa kubwa sasa. Okay, maana yake hapa 160. 160 enter itakuwepo hivyo. Bado 150, 155 enter. Hapana, bado. Okay, tuweke 140. Taminya enter. Imesogea sogea kidogo. Hapa niweke 100. Okay, 130. Afu taminya enter. Unatosha. Baada ya hapo nitapunguza ukubwa wa maandishi, nitaweka labda ukubwa wa maandishi nimepunguza. Ukubwa wa maandishi nimeupunguza. Then sasa hii nitaichukua nitaileta hapa. Unaona? Napoiweka hapo bado inakuwa iko juu sana. Cha kufanya hata usipate tabu, wewe click hapa, endelea kupunguza hizi namba mpaka pale ambapo wewe unaona hapa pananifaa sasa. Utaendelea kupunguza hizi namba mpaka pale ambapo unaona panatosha. Kwa unapunguza, tunaweza ukaminya hivi ukawa unaleta hivi unapunguza, ndio unaipandisha juu hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo, au ukawa unaandika kama hutaki usumbufu. Kwa hiyo nitaisogeza tena. Hiyo hapo 80, hapa ngoja niandike labda sasa, niandike labda 70. Okay. Baada ya hapo nitapunguza tena ukubwa wa maandishi kutaweka 60. Sasa naweza nikaiweka hapa hii. Okay, naona bado ni kubwa, kwa naweza tu nikaipunguzia hata hapa. Hamna shida. Utachukua move tool, utaiselect, utaiweka hapa. Sawa? Unaweza pia ukatumia arrow button kuweza kunyoosha kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo aliweza kufanya mtaalamu huyu, lakini tuweze kumalizia hapa. Kuna hii picha nyuma ambayo ipo, aliweza kuwekaje hii picha? Ni sawa sawa tu na kuduplicate hii picha hapa. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, nitakuja tu file, nitasema labda place, kwa sababu ile picha ninayo. Kwa hiyo nitasema place linked, nitakuja nitaichukua hii picha, nitasema place. Nikishai place nitaikuza kwa ukubwa ambao mimi nataka. Sawa? Nitaikuza kwa ule ukubwa ambao mimi nataka. Kishaikuza kama hivi. Sawa? Hapo yes, nitaishusha kidogo. Okay, pale pale nadhani. Nitasema okay. Nikishasema okay, ambacho kinafuatia, hii picha nitaishusha chini kabisa, chini. Nitaileta chini. Sawa? Hii picha nitaileta chini ya hii background mpaka kufika hapa. Ushaiona ile picha. Then nitakachokifanya ile picha nitaiclick afu nitaipunguza opacity tu, mng'ao. Pap. Kwa nitakuwa naipunguza opacity kama hivi. Pap. Pap. Sawa. Kidogo tuiongeze kidogo. Hapa kidogo. I think panatosha. Kwa hiyo itakuwa umeweza kutengeneza poster mzuri kabisa ya happy birthday. Hizi ambazo unaona hizi ni vitu wamedownload akaeka. Sisi tutakachokifanya kuna hichi kitu tu hapa ndo takiwa tukichora hichi. Kwa unaweza tu ukachora hapo, ukaja uka right click hapa, ukachukua ellipse tool. Ukishachukua ellipse tool utashika shift, utaweza kuchora labda ellipse yako kama hivi. Sawa. Unaweza tu usishike shift ukachora kama hivi. Ellipse ya kawaida. Then utasema pap. Ukishaichora kama hivyo, una uwezo sasa hii ellipse yako kai double click kubadilisha rangi. Double click nitasema naomba iwe na rangi nyeupe. Kwa hiyo nitasema okay. Kwa baada ya hapo nitaisogeza hapa. Baada ya hapo kuisogeza hapo, nitaandika labda hicho ambacho nakusudia kuandika, kama ni kama yeye alichoandika sawa. Unaweza ukaklik hili neno, ukisha click hili neno, ukaweza ukaliklik hilo neno ukaminya Control C katika keyboard, alafu ukaja ukaminya hapo ukaminya Control V. Control C ni kucopy, Control V ni kupaste. Kwa hiyo nitakuwa nimepaste hili neno, nitalileta labda hapa. Nikishaleta hapa, nita double click hili neno. Okay. Nita double click labda, okay, minya kwanza done. Nita double click kwanza hili neno. Naona kama limekuwa na shida kidogo. Kwa hiyo okay, hamna shida. Hebu minya okay kwanza. And then double click hili neno. Ukisha double click andika hicho unachokitaka kama alichoandika pale. Unaweza ukaandika labda example. Example. Sawa. Ukishaandika example utachukua move tool, example yako utaileta mpaka hapa. Sawa. Ule mwandiko mimi sina. Kwa hiyo nitaandika example kama hivi, then nitakuja kusimamisha tu. Kusimamisha mwandiko unakuja window una select Character. Ukisha select character utaminya hapa pembeni, utasema labda regular, andiko utakuwa regular na umesimama, lakini naona imetumia bold, kwa hiyo utasema tu bold ambayo imesimama kama hivi, itakuwa umeweza kumaliza. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kudesign poster mbalimbali kama wenzetu ambavyo wanaweza kufanya. Kwa hiyo hizi ni shape tu ambazo yeye amedownload akazipachika. Kwa hiyo naye kama utakuwepo na shape zozote za duara unaweza ukaziweka hapa then ukazibadilisha tu rangi. Kwa hiyo kwa ukubwa hichi ndicho ambacho ameweza kukifanya. Jina langu ni Nasib Khan. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yangu kwa ajili ya wewe kuweza kupata hints mbalimbali kwa ajili ya masuala mazima haya ya graphic designing. Lakini